Bwana msemaji wa Young Africans Ally Kamwe amefunguka baada ya matokeo ya Yanga kupoteza kwa kufungwa mabao 2-0 ugenini dhidi ya MC Alger, ambapo Yanga wamefungwa kwa mara ya pili mfululizo, moja kati ya kipigo ambacho kimewasikitisha mno na kuwanyong'onyesha na kuwafedhehesha mashabiki, wanachama, lakini pia hata viongozi na wachezaji wa Young Africans kwamba ni nini hiki ambacho kinatembea ndani ya Young Africans? Ni shetani gani au ni mdudu gani ambaye anatembelea ndani ya Young Africans, timu ambayo wengi waliitabiria makubwa msimu huu? Young Africans mechi ya pili mfululizo klabu bingwa barani Africans wanapotezwa tena kwa kufungwa mabao 2-2, yani mechi mbili Young Africans kashapigwa mabao 4. Ile ya kwanza katika uwanja wa Mkapa ambao walifungwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Ibenge, moja kati ya mechi ambayo pia alizungumzwa mengi, lakini kocha wa Young Africans Said Ramovic akazungumza wazi akasema kwamba wachezaji hawako katika hali ya utayari, fitness, yani utayari wa mwili hawakuwa nao wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo wengi wakaona ya kwamba kutokana ya kwamba kuna muda hapa kama wiki moja ya Young Africans kwenda nchini Algeria kucheza dhidi ya MC Alger, basi pengine mazoezi ambayo yatafanyika wachezaji watarudi katika hali yao ya utayari. Lakini kilichoonekana katika mchezo wa pili wa klabu bingwa dhidi ya MC Alger, nadhani wengi walikuwa wanakiona kile ambacho wachezaji wa Yanga walikuwa wakikifanya uwanjani. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki alikuwa anaonekana kabisa alikuwa hayupo katika utayari, utimamu wa mwili katika mchezo huo. Lakini pia hata mchezaji ambaye mara nyingi anazungumzwa mchezaji bora, beki bora nchini, nazungumzia Ibra Bacca, inaonekana pia kiwango chake kimeporomoka, yani ameshuka kiwango, sio yule ambaye wengi walimtazama. Pacome Zouzoua. Yani ukiangalia wachezaji wa Young Africans unaweza ukasema ya kwamba pengine kuna kitu ambacho kipo ndani ya Young Africans, ama kama sio kitu basi wachezaji watakuwa wamechoka ndani ya Young Africans. Sasa ni muda ambao viongozi watakuwa wafanye namna wachezaji hao pengine kwenye usajili dirisha kubwa, mwana dirisha dogo ambao linakuja ni uongo, ni ngumu kuondoa idadi kubwa ya wachezaji kutokana na michuano ambayo iko mbeleni. Dirisha kubwa la usajili unaweza ukatoa. Sasa Ally Kamwe amezungumza wazi baada ya Yanga kupoteza mchezo huo, na yeye kwa upande wake ameongea live kwamba Yanga msimu huu haiko vizuri. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuvificha ficha Kuna vitu ambavyo unaweza ukavificha, lakini kuna vitu havifichiki. Pamoja ya kwamba Ally Kamwe alijinasibu na kujitamba kwelikweli kipindi ambavyo kocha mpya Said Ramovic anaingia ndani ya Young Africans, akasema ya kwamba Yanga sasa hivi inaenda kucheza pira mashini kutoka kwa German mashini Said Ramovic lakini pira mashini lile linaonekana linakataa kwa wachezaji hawa wa Yanga wa sasa hivi. Yani pengine kwamba kocha alikuwa na mbinu zake nzuri, kocha ni mzuri, lakini pila lile mashini linakataa, linagoma kwa wachezaji wa Young Africans. Ile chukua, gusa, achia, ile inakataa. Ally Kamwe ameona afunguke wazi na kusema ya kwamba wamekubali msimu huu hawapo vizuri. Hii ni Young Africans ambao wengi wanaanza kuona kuna kitu gani ambacho kipo katika timu yetu, ama wapo ambao wanazungumza ya kwamba usajili ambao ulifanyika katika dirisha kubwa ilikuwa na makosa makubwa ambayo yalifanyika kwa baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa. Lakini wapo ambao wanazungumza pia katika wachezaji ambao waliondoka ndani ya Young Africans, kuna wachezaji ambao kuna makosa makubwa yalifanyika kwa uongozi kuwaruhusu wachezaji hao waondoke. Mmoja kati ya mchezaji ambaye pia anazungumzwa sana ni Joyce Lomalisa, kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa bado ana nguvu ya kuitumikia Young Africans. Hasa kitu gani ambacho kilimwacha mpaka viongozi wakamruhusu Joyce aondoke ndani ya Young Africans? Kwa hiyo kuna lawama hapa pande mbili zinakinzana, kwamba kuna wengine wanakuambia kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga dirisha kubwa hawakuwa na quality ile ya kuichezea Young Africans, kuipambania jezi na nembo ya Young Africans. Lakini wale ambao waliondoka, kuna baadhi ambao hawakupaswa kuondoka ndani ya Young Africans, walitakiwa bado waendelee kubakia ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kuna mengi yanazungumzwa, lakini moja kati ya kitu ambacho kiliwapa matumaini makubwa, nadhani sio mashabiki wa Yanga tu, hata wale ambao hawashabiki Young Africans, ni namna ambavyo Yanga walifanya vizuri katika misimu miwili ya kimataifa, ukiacha mbali hii ya ligi ambayo mitatu, ile miwili ya kimataifa, ule ambao Young Africans walifika katika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Na wengi wakasema Yanga hii ilikuwa inastahili kabisa kubeba kombe la shirikisho kutokana na performance yake ilivyokuwa nzuri kipindi kile, akina Fiston Mayele, Yannick Bangala, walipita akina Juma Shabani, Jesus Morocco, kina Jason, yani kwa Yanga fulani kwa inacheza, unaona kabisa watu wanapambana mpaka wakafanikisha Yanga kuipeka katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini msimu wa mwaka jana 23-24 Young Africans ikawa na moto pia, na wengi wakazungumza wazi ya kwamba Yanga moto ule walikuwa wanastahili kabisa kucheza nusu fainali kama isingekuwa mwamuzi ambaye pengine ilionekana kama kufanya upendeleo katika mchezo wa marejeano ambao Young Africans walitolewa na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini baada ya goli la Stephane Aziz Ki kukataliwa katika mchezo ule. Na wengi wakasema kabisa lile lilikuwa ni goli. Kwa hiyo watu wanajiuliza performance za misimu miwili za Young Africans. Msimu wa kwanza fainali kombe la shirikisho, msimu wa pili robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Walitarajia kuiona msimu huu hasa katika michuano ya kimataifa, lakini mambo yanakuwa ndivyo sivyo, ni vipigo tu, vipigo ambavyo vinawaacha wananchi katika majonzi makubwa, vipigo ambavyo vinavunja mioyo ya wananchi ya kwamba ni tofauti ya kile ambacho walikitarajia, vipigo ambavyo vinaleta lawama kwa wachezaji, lakini pia hata kwa viongozi wa Young Africans. Wachezaji wengine wanasema hawajitumi, hasa mashabiki. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji mara wanakesha baa kitambaa cheupe wanakula shisha. Wachezaji mara wanachanganya na wanawake. Wachezaji wa Yanga starehe. Mengi yanazungumzwa. Wachezaji wa Yanga hawakai kambini, wanakuja uwanjani, wanatokea nyumbani, tuna magari yao. Wachezaji wa Yanga sijui hivi na vile, wanajidai mastaa sana. Unajua wachezaji wa Yanga umri umekwenda, wazee sana. Kwa hiyo mengi yanazungumzwa mno, lakini hili swala la uzee pia limezungumzwa sana katika usajili wa dirisha kubwa. Numbers, mwamba wa Lusaka, Numbers zinasonga kina Khalid Aucho, numbers njoo kwa kina Jonas Mkude, numbers unakuja kumzungumzia Sure Boy, wachezaji wale ambao wanaonekana sasa hivi wanakuambia wanakula ni wafanyakazi hewa, wanakula mishahara bure, lakini hawapambanii, hawaonekani uwanjani. Kwa hiyo wachezaji ambao wana umri mkubwa lakini hawaitumikii Young Africans pia yanaleta maneno mengi ya kwamba hao ni wachezaji ambao waliletwa ndani ya Yanga kimakosa, lakini kama makosa yamefanyika, kuna baadhi yao, kwa nini wasingeachwa dirisha kubwa? Watu wanahoji kwa nini wasingeachwa? Mnawaacha tu watu wanakula mishahara bure, kwa sababu tuna wachezaji kumbe hakuna kitu. Bwana, mambo yamekuwa mengi kwelikweli, na Ally Kamwe yeye kama afisa habari wa Young Africans hawezi kukimbia maswali watu kumhoji, kwa sababu alijinasibu sana kipindi ambacho kocha mpya Saidi anakuja. Kwa hiyo lazima aulizwe na lazima ajibu, kwa sababu yeye ndio afisa habari wa klabu ya Young Africans. Lazima tumuulize, lazima atujibu. Yanga inaonekana mambo haiko vizuri kwenye ligi, mechi mbili mfululizo walipoteza dhidi ya Azam na Tabora. Kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi mbili mfululizo tena unapoteza dhidi ya Al Hilal ya Ibenge, lakini leo dhidi ya MC Alger ya Algeria. Kwa hiyo lazima utueleze shida nini? Wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, kuna wachezaji wakubwa international player wapo ndani ya Young Africans. Sasa ilikuwa na tatizo gani kumfukuza Gamondi kama mambo ndio? Kwa hiyo inaonyesha kabisa Gamondi alikuwa hana shida ndani ya Young Africans.
Shida lipo humu ndani, kwa sababu kama ilikuwa Gamondi labda Ramovic angekuja akasawazisha. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho kinachoendelea Yanga, mambo sio mazuri. Acha komenti yako tuweze kwenda sawa, lakini pia usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Asante.